Na mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo yetu katika siku ya leo tukiwa na viongozi hapa studioni. Kama ulivyoona mapema, tumechukua mapumziko kupata vidokezo, lakini katika kabla tuende mapumzikoni, umekuja na hoja nzito yasema kwamba kuna watu ambao wanapewa pesa kwenye mabegi. Wanapewa na nani?
Bag ni ya nini?
Zinatoka wapi?
Ukweli ni kwamba yule alikuwa ameandika ule wasi alikuwa anataka nitume Mheshimiwa Cherargei, na ikasema ya kwamba kuna watu pale Ukambani wanajidai wao ndio viongozi wa UDA Ukambani, na imewaona wakizunguka na magunia ya pesa wakiongozwa na Mheshimiwa Kawaya, Mheshimiwa Mutuse, Mheshimiwa Caleb, Mheshimiwa Nimrod Mbai.
Nani anawapea?
Wanaenda kuandaa Wakamba na kuandaa Wakenya ya kwamba waendelee kusaidia chama ya UDA. Ile inashangaza ni kwamba juzi walikuwa kwangu, juzi walikuwa kwangu Matungulu.
Hii pesa inatoka wapi?
Na naongea ukweli, nilikuwa naangalia kituo cha KMTC na wao walikuwa na mkutano pale. Na walipofika pale kwa mkutano wakaongea ile uongo ya kawaida ya serikali. Alafu walikuwa wameandaa wamama watawapatia 5,000 ili wafike kwa mkutano.
Kila mmoja ama wote?
Nikaambi kila mmoja. Wamama asubuhi nikawaambia hakuna ndovu uzikwa na pembe yake. Waende wanyakue hiyo pembe na wahakikishe tuzike ndovu wakati wa uchaguzi ikifika. Badala ya kupatia wale wamama shilingi 5,000 zile walikuwa wamewaahidi na wametoa katika kachama ya UDA, sijui kama inatoka kwa State House, lakini nafikiria inatoka huko State House. Wakapatia wamama shilingi 200 na wao wakaondoka na magari yao. Na wale wengine ambao na pesa yenyewe haikutosha, zile zingine walibeba. Na niko na clip hapa naweza kuonyesha Rashid, wakiambiwa nyinyi mmekula pesa yetu na nyinyi ni one term, na wakaingia kwa magari wakaenda. Wanazunguka Ukambani mzima.
Waliambiwa hivyo.
Waliambiwa hivyo, na naweza peana ushahidi niko nayo katika constituency yangu.
Kwa hivyo wangepeana pesa wangeimba tuta.
Wangepeana pesa raia angefurahi.
Aha, hivyo ndio leo umesema tu wenyewe.
Yes. Sasa wamezunguka Ukambani wakifikiria Wakamba ati watachukua pesa ili waame chama ya Wiper waingie katika UDA.
Ungesema hivyo.
Sisi tumeambia Wakamba na tumeambia jamii yetu na naambia Wakenya wote, pesa yote ikikuja imetoka kwa UDA na kwa serikali, ni pesa ya mwananchi, ikuliwe na wakae ngangari vile watu wa Ol Kalou walikaa pale Ukambani. Sisi tumesema hatutazika ndovu na pembe zake. Kwa hivyo wakuje na pesa na magunia, na nataka kuwaambia waache kugawa ingine, ile wanapewa waletee wananchi yote, ili warudi kuja kuitisha yao, kwa sababu wale wananchi wanatoka. Kuna wakati Mheshimiwa Deputy President Kithure Kindiki alikuja pale Matungulu katika headquarters za Matungulu, wakakalisha wamama mpaka jioni, wamama wakanyeshewa. Na hiyo siku ilikuwa siku ya kilio na majonzi kabisa, Rashidi nimalize.
Naam.
Kwa sababu wale wamama walikuwa wamekusanywa wakati Mheshimiwa Kindiki aliondoka hivi, na wale waliachiwa pesa walipotea na pesa yote. Wamama wakaleta shida, mwishowe wamama walipigwa tear gas waende nyumbani wakidai haki yao. Kwa hivyo serikali ijipange kujua Wakenya mwaka wa 27 hatutanuliwa na peni lolote.
Haki yao ya nini?
Pesa zikikuja tutazila na tutakaa ngangari vile watu wa Ol Kalou. Asante sana Senator wa Murang'a kwa Kirinyaga kwa ile mfano mlituonyesha kule Ol Kalou.
Kirinyaga.
Hakuna ushawishi, hakuna kuandaa Wakenya tena kutumia pesa. Kwa hivyo wale wako pande ya UDA kutoka Ukambani waambie rais barabara ni mbaya, barabara zitengenezwe.
Naam.
Waambie rais hakuna maji, maji iletwe. Waambie rais akipeana pesa wampigie video, wamrudishie video, wamepeana.
Lakini wewe kama kiongozi wa Matungulu,
Yes.
Yes.
kwa miradi lazima utatafuta uende katika wizara Kwa miradi tu inayohusika.
Rashid,
Budget.
Kwa sababu una jukumu ujaribu kuangalia, je, bajeti hii itakuwa imeangazia, je,
Rashid, wacha niseme.
Budget.
unalifanya hilo ama kwa sababu ni serikali ambayo hauna kuruba nao pia umeacha? Utakuwa unamwadhibu mtu wa Matungulu bure ambaye anakosa huduma.
Rashid, nataka nikueleze kutoka nilipochaguliwa 2013 mpaka saa hii nimechaguliwa kila wakati. Kwa sababu gani? Yale maendeleo ambayo yanafaa kuenda Matungulu, yale yanapitia katika bajeti tukiwa pale bunge, nazingatia na yanafika.
Asante.
Ukweli wa mambo, hao wanajifanya wako kwa serikali, badala ya kupelekea wale watu wako pale mashinani maendeleo, ni kuenda kuchukua pesa ya rais na wanagawa, alafu wanapeleka nusu ama kidogo. Kupea mama alikuja mkutano asubuhi 200, ametumia pikipiki, ameacha kazi zake, ameacha watoto, ni dharau. Wakamba tumemea bei, ukipewa pesa na rais ulete 5,000 kwa kila mtu.
Oh, kwa hivyo bado mwazihitaji.
Tutakula, hakuna tutazikula, hakuna ndovu zikwa na pembe zake. Hii ndovu ya serikali tutaizika 2027, lakini tutang'oa pembe.
Kwa hivyo pembe itabaki.
Unajua si ilikuwa msamu yangu. Si inaenda hivi.
Hapana, uliongea kwanza.
Naja kwako. Nataka kuna kitu ameweza kukizungumzia kwa maendeleo hayana mipaka ya vyama.
Hayana.
Hayana mipaka ya vyama. Kiongozi yote ambaye ni mwadilifu na mwajibikaji atakuwa anajaribu kubisha kila anapostahili kubisha kuhakikisha wananchi wanapata maendeleo. Je, nyinyi mnafanya hivyo ama kwa sababu hii serikali kama ulivyosema kwamba haina maendeleo yote, tayari nyinyi mmefunga kwamba hivi sasa mwasubiri tu uchaguzi mkuu unaokuja?
Rashid, kuna kitu moja ningependa kuelezea ili kuondoa dhana na niweze pia kuelimisha wengine kama Senator Cherargei. Ya kwanza ni kwamba kazi ya kufanya maendeleo ni kazi ya serikali. Kabla hatujachaguliwa, tulienda katika vikao vya kiuchumi, zilikuwa zinaitwa economic forums kwa kimombo, na rais pamoja na watu ambao sasa wako serikalini wakaambiwa mambo ambayo wanafaa kufanya. Saa hii huwezi kusema kwamba amesahau mara moja ajue venye wanafaa kufanya. Jambo la pili.
Una jukumu la kumkumbusha.
Ngoja, ndakuja hapo, sijamalizia. Jambo la pili ni kwamba unajua maendeleo yote hufanywa kupitia kwa bajeti ambayo inapitishwa katika bunge la kitaifa. Sio kupitia kwa kwenda Ikulu ama kwa kuimba pambio. Hapana, ni kupitia bajeti. Bajeti ikienda, na ndio maana katika nchi hii kila eneo bunge liko na mbunge kuhakikisha hayo maendeleo yako hapo. Nasema hivyo nikisema kama seneta kwa sababu sikai katika bunge la kitaifa, nakaa katika bunge la seneti na majukumu yangu nayajua. Mambo ya kukumbusha, hata mimi nimeandika barua si haba. Ikafika mahali hata saa hii mimi mwenyewe nimepeleka serikali kotini kwa sababu ya kuleta mchele ambao unasikia mchele inalimwa Mwea, wakulima wanaumia, lakini serikali inataka kuleta mchele kutoka nje kwa sababu iko kwa biashara kuliko kujali wakulima. Sasa
muda umesonga, kuna kitu ya kukuuliza, utaniwia radhi, tumekuwa na muda mrefu.
Muda umesonga.
Najua una nia ya kwenda Kirinyaga.
Utakuja baada ya taarifa.
Tutakuja tutakuzungumza kwa kirefu, bado tuko tunakuja kila Naam.
huyu unamuita usiku.
Huyu baada ya taarifa atakuja.
Nia yako ni kwenda na ugavana Kirinyaga. Na kuna swali kwa limeulizwa mapema na nitakuuliza. Umejisajili kama mwanachama wa DCP?
Kitu ya kwanza niseme
mfupi na waziwazi.
Alafu tuende kwa
Yes, usitumie msemo.
Wewe bwana, nimekwambia hapo direct.
usitumie msemo
Mwelekezi bwana. Sasa unaelekeza.
Na msaidia kuelekeza.
Wewe unajua Rashid, mtumbwi wa kafi huanza safari mapema. Sisi wenyewe, hebu mitumbwi ya kafi ianze safari. Sisi tuko kuanzia kwa chama mpaka
Nauliza tu swali rahisi.
Mimi ni mwanachama, mimi nimejisajili, mimi niko ndani ya chama cha DCP.
Asante.
Umejisajili?
Sijamaliza.
No.
Rashid, lakini huyu unajua huyu anaongea sana.
Huyo register political parties au atoe jina yake kwa UDA. Kwa sababu kama amejisajili kwa DCP
nenda ufanye. Nimekwambia kondoo mwenye hana manyoya ndio ukopa mizizimu.
Kondoo gani? Tunasema mambo ya vyama.
Rashid. Huyu anaweza kuwa kiongozi mzuri sana. Lakini unajua hata paka ambaye anataka kuwa simba lazima aachane na hamu ya panya.
Huyu sahihi Cherargei aache kuniingilia kuongea mambo ajui, aseme ni nini ako na haja nayo kule Kirinyaga, akijua ya kwamba hata kama ananichimba.
Hajajisajili.
Unajua mchawi si lazima achukue tunguli. Kwa hivyo aache kuwa kila siku ako na nia mbaya na mimi.
Rashid,
Huyu hajajisajili.
Kwa sekunde kadhaa, Beatrice Elachi.
Yangu ni kuambia sisi haswa sisi wenye tuko maseneta sitawaambia. Lakini mimi na Mheshimiwa Mule, kumbuka ya kwamba sheria yetu hii ya katiba ilitupatia nafasi ya kwamba bunge pia ni serikali. Sasa unaposema haya yote, ule amefanya uhakikishe tumefanya kazi maeneo yetu ni huyo huyo Mheshimiwa Rais tunayesema hayo yote, maana yeye ndiye amehakikisha hata hiyo NCGDF inafanya au ametupeleka kotini.
Yes.
So yeye ajuange hata ukimsikia
Akisema serikali yeye pia ni serikali.
Ni
amekuguzia.
Na kuna swala nitakuuliza kwa dakika kama kwa sekunde 30, Cherargei tujibu alafu tufunge mjadala.
wananchi, sio sisi.
Kumekuwa na swala la kwamba je, ni mazungumzo kama alivyosema Elachi ni yameanza, lakini ule unaibu wa urais wanauhitaji kama chama cha ODM. Umesikia ndugu zetu wa Mlima Kenya wanasema itamweka wapi Profesa Kithure Kindiki?
Kindiki.
Kwa sekunde tu.
Nafikiri tumekubaliana mazungumzo yaanze.
Yeah.
Na wakati wa mazungumzo kuna wanataka ile wanataka. Kwa mfano kama mimi mwanachama wa UDA ningeomba kwa heshima sana kiti ya urais ibaki na Mheshimiwa William Ruto, naibu ibaki na Profesa Kithure Kindiki, na niwaulize wenzangu wa ODM kwa heshima ya kwamba kuna viti mingi katika ndani ya serikali ambao wana ODM wanaweza pata. Tuko na eneo ambao wako na mawaziri 8, tunaweza chukua hilo eneo ambao wako na mawaziri 8 tuwapee ODM. Iko Prime Cabinet Secretary, iko speakers wa National Assembly na Senate, iko na viti vingi ambao ODM wanaweza pata, na ni heshima yangu, tutaendelea kujadiliana. Haimaanishi ile msimamo yangu nimetoa ni hivyo, lakini tutaendelea kujadiliana.
Asante sana. Kwako kwa sekunde kadhaa. Stephen Kalonzo Musyoka, Bado nia yake ni kupeperusha bendera ya urais kwa upinzani ama mazungumzo yakifanyika anaweza kuchukua vyovyote?
Wasikia?
Tunapozungumza Mheshimiwa Rais anayekuja, Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, mahali nimeketi atakuwa kwa debe kung'ang'ania.
Lakini mazungumzo haiwezi badilisha hilo.
Mazungumzo
na DCP wanataka
yashaanza na tunaelekea mwelekeo ya kuona.
Na alisema atakuwa running mate ya Sifuna. Hebu ajibu hapo.
Hii bwana.
Unajua shida ya hawa.
Si ni kweli? Alisema kwa vyombo vya habari.
Kwa hivyo Mheshimiwa Kalonzo Musyoka tunatarajia ya kwamba wakati tumemaliza mazungumzo yote, Atakuwa
Naam.
Tumutafute na umuulize kama tunaweza mtafuta
bendera ya upinzani 2027. Na niko na amani tutashinda.
Mheshimiwa Rigathi Gachagua atakuwa
debeni.
Nasema hivi, Rigathi Gachagua
Amekuwa impeached, atakuwa debeni akiwa impeached.
Unaona?
Wewe Rashid kisheria No, huyu amekuwa impeached.
kama msumari. Hakuna kunyamaza bwana, kama Kila wakati ni
ataombaje kiti?
Mtazamaji, na kufikia hapo naona nimalize mazungumzo kwa sasa. Tutakuja tuendeleze mwezi mwingine, tutakuja mwezi mwingine. Naam, tutakuja tuendeleze mjadala. Asante sana mtazamaji, kufikia hapo nasema asante kuweza kutizama. Baadaye itakuwa ni Swale Mdoe akija na taarifa zetu.
Kenya ni kubwa.